Sikia nikwambie, neno hili ni la thamani sana, tunda hili ni la thamani sana katika maisha yetu, na tuna uwezo wa kuamua kuwa pamoja nalo katika maisha yetu. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana siku hii ya leo, umetupa fursa hii kutafakari maneno yako ya uzima. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu wasaa huu na rafiki zetu walioko nje ya eneo hili, tukabarikiwe sote na wewe. Wewe peke yako ndiye tunayekuhitaji ukatufundishe. Mimi sina lolote la kufundisha au kuhubiri isipokuwa Roho wako Mtakatifu. Tunajiweka mikononi mwako siku ya leo, ukatubariki sote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunda lisilooza limepatikana. Tunda lisilooza limepatikana. Nikukaribisha rafiki yangu mahali popote unaponisikiliza kutoka Tanzania au nje ya nchi yetu, ni tutafakari juu ya matunda ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Tafakari juu ya matunda yaliyo matamu matamu, kwa mfano mapera, maembe, machenza, zabibu, fenesi, mananasi, matopetope, mandizi, karakara, tufaha na kadhalika na kadhalika. Na huenda pia ukaona waza juu ya matunda ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia, yale yasiyokuwa na ladha. Tafakari pamoja na mimi kuhusu parachichi, tafakari na mimi kuhusu nazi na matunda mengine ambayo hayana ladha yoyote kabisa kabisa. Tafakari na mimi kuhusu matunda yale yaliyo machachu, kwa mfano machungwa, limao, chenza na nanasi pamoja na mengine yote ambayo kwa kweli yana uchachu. Huenda kabla haujanisikiliza siku ya leo, haujafika katika ibada hii, ukawa umekula moja kati ya haya matunda na mate yanakucheza cheza. Nikualike wakati unatafakari hilo, Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Shughuli kweli kweli, maana ukigusia matunda mahali pengine unagusa utamu wa mioyo ya watu mahali ambako mioyo yao imekaa sana. Nikualike rafiki yangu wakati unapotafakari matunda ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea katika ulimwengu huu, liko tunda moja la msingi tofauti na haya mengine yote. Hili ni la msingi sana na lina thamani sana kwako kuwa nalo. Hili linalopitia moyoni, linapitia moyoni, ni la muhimu sana kuwa nalo. Matunda mengine yanaweza tu yakaishia kwenye mili ya kawaida na viungo vya kawaida, ikasambaa ikasambaa huko, lakini hili tunda ninalokwenda kuzungumza siku ya leo, hili ni la muhimu sana na linaelekea sehemu nyeti ya viungo, na kiungo hiki moyo wa thamani ambako Mungu anataka kuweka makao yake. Iruhusu kwa muda huu mchache nitoe tofauti iliyopo kati ya tunda hili na matunda mengine. Tofauti ya kwanza ni kwamba matunda mengine yote tuliyozungumza yana rangi, lakini tunda hili halina rangi. Tofauti ya pili ni kwamba ukiacha kwa muda haya matunda yanaoza, lakini tunda hili ukiacha haliwezi kuoza hata kidogo. Tumetoka kusema muda si mrefu ya kwamba pale tunapokula matunda haya mengine ya kawaida yanapita, tunapokula yanapita tu kwenye mili yetu ya kawaida. Lakini hili, tofauti ya tatu, linakwenda kukaa sehemu nyeti ya kiungo chetu. Niruhusu nizungumze tofauti ya nne. Miti ya matunda haya yote huwa inanyauka, lakini mti huu haunyauki hata kidogo. Rafiki yangu, miti yote itanyauka, lakini mti huu haunyauki hata kidogo. Ruhusu nizungumze, ukiala kila saa mtu unaweza ukakinaika unapokula matunda haya ya kawaida ya hapa duniani, lakini utakapokula mti wa hili tunda hili hawezi kukinaika hata kidogo.
Hawezi kuitwa jasiri kwa kula matunda haya. Kawaida yetu kama umeshiba, unashiba Mungu akuita jasiri, haiwezekani kabisa hata kidogo. Lakini ukila tunda hili unaitwa wewe ni jasiri, na ni muhimu sana kwa Mungu kwamba kijana au baba jasiri anayekula hili tunda. Wenda unatafakari kwamba ni tunda la namna gani hili, lina ukubwa kiasi gani au linaonekana namna gani. Nikukaribisha wakati huu tunapoendelea kutafakari, Roho Mtakatifu azungumze na wewe rafiki yangu, mahali popote ulipo, tafakari. Chukua muda, tafakari thamani ya tunda hili lililo thamani sana linalohitajika katika ulimwengu huu. Watu wengi wamelikosa, wewe ukiwa nalo nakupendekezea, maana ni tunda lililo la thamani sana katika maisha yako, usilikose. Kama ingekuwa ni wewe, nisingeondoka katika ibada hii bila kuwa na hili tunda la thamani ambalo leo tutakwenda kuliangalia. Wanazuoni wanapoanza kulichambua neno hili linaloitwa anvai, Waibrania wanapolichambua wanasema anvahi, au mtu akiwa nalo anaitwa anavi, anaivu. Wanapolichambua neno hili Waibrania, Wayunani wanapozungumza neno hili wanasema prautezi, prautezi, na mtu akiwa na neno hili anaitwa praus, praus. Angalia neno hili linavyoonekana ndani ya Biblia likiwa limetajwa mara 31. Wanapolitaja wanazuoni wanasema limepotea katika ulimwengu huu. Ni tendo la hiari ndani ya moyo wa mtu. Anaamua kwamba mimi naamua kuwa mpole kuanzia katika maisha yangu ya leo. Hili tunda la upole, na nimeshaona watu wengi toka kipindi cha nyuma alivyokuwa akiishi kipindi cha nyuma, halafu anapoingia upande wa kuwa mpole na Mungu anasimama pamoja na yeye, huyu anakuwa mtu wa tofauti kabisa jinsi alivyo. Unaamua ndani ya moyo, sio kulazimishwa. Hili ni tendo la hiari. Hakuna mtu anayekulazimisha kuyaacha yale ya nyuma ambayo mtu kwa kweli zamani, hata kwa kweli alipokuwa anakuangalia, anakumbuka kabisa zile jinsi ulivyokuwa unaonekana, kwa kweli ulikuwa unatisha. Ni tendo la kuamua ndani ya moyo kabisa kabisa kwa dhati. Hakuna kulazimishwa na mtu. Ni mimi mwenyewe naamua kwamba niko mpole kuanzia leo, na Mungu anaweka tiki katika maisha yangu. Wapendwa, Mungu ameamua kutuachia sisi tuamue kuchagua au kuliacha. Ni uchaguzi wetu sisi wenyewe. Ni washukuru sana wanaoingia sasa, waliotoka kuingia hapa ni viongozi wa kanisa la Church of Christ. Tutafakari nao kuhusu hili tunda lililo la thamani. Asante sana, ni viongozi wetu wa kanisa la Church of Christ hapa jijini Arusha. Tuliwaalika, ni marafiki zetu wapendwa, na pia wamekubali kuitika wito huu. Ni washukuru sana kwa namna ya kipekee, nishukuru sana. Nipende kusema kwamba Mathayo 11:29 Biblia inasema Yesu ni mpole, anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Na darasa la upole mtu anaweza akaamua kujifunza mwenyewe tu, akasema kwamba sasa naamua kuacha maisha ya ukorofi na ubabe, na sasa naamua kuwa mpole. Kwa kweli wake zetu na watoto wetu wanatufahamu, na majirani zetu tunaokaa nao wanatufahamu kama kweli sisi ni wapole na wanyenyekevu kutoka ndani ya mioyo yetu. Wanatufahamu unapotoka hapo, unapopita wanakufahamu, unapopita na vyombo na Biblia, umebeba ile Biblia kubwa iliyochakaa chakaa ile na lesoni yako unabeba, unapopita unatembea, wanafahamu kwamba huyu ni Mkristo kweli kutoka moyoni, ama ni geresha au ni mkorofi au ni rafiki yetu anayemfahamu Yesu kweli kwa dhati kutoka ndani ya moyo wake. Kwa mujibu wa Mathayo sura ya 11:29, anataka tuone kwamba upole ni darasa ambapo mtu anaweza kujifunza kutoka kwa Yesu. Yesu pekee kama kiongozi wetu ambaye anatutoa kwenye maamuzi ya kwetu sisi kujitegemea na kufanya maamuzi kwetu na kuweka mategemeo kwa Yesu, kumtanguliza mbele ili kusudi atusaidie. Na kwa kweli sisi wenyewe hatuwezi bila Yesu kuwa wapole.
Yesu peke yake ndio atakayeweza kutusaidia. Ndani ya Biblia, tangu mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, wamejaa watu wapole, wametajwa kina Abeli, kina Ibrahim, Yusufu, na Yesu akiwa kama kiongozi mkuu anatufundisha upole. Nipende kusema kwamba kwa kweli ukiamua kumtumikia Yesu, sasa umetangaza vita kwa watu wote katika ulimwengu wote, sio kanisani tu, hata unapokuwa unapita mahali popote umetangaza vita, kwa sababu shetani hapendi wapole. Ngoja niseme kitu kimoja ya kwamba wapole ndio watakaoirithi nchi. Biblia imesema, iko wazi, imesema kwamba hawa ndio wapole watakaoirithi nchi. Pamoja na vita vyote hivi vimetangazwa kwao, wanatafuta kiwango cha hasira ya kwao. Na kwa kweli kila mmoja hapa ana hasira ya kwake, tunatofautiana. Hasira mwingine kiko juu, kingine kiko chini. Na wengine huwa wanakasirika kabisa mpaka anatetemeka mwili, hataki umsogelee. Ukimsogelea unapitiwa na kimbunga. Kimbunga kinaitwa kimbunga cha hasira. Kila mmoja anacho, kila mmoja, hakuna hata mmoja ambaye ukakwepa hili kwamba wewe hauna hii hasira, eti wewe huwa haukasiriki. Hapana, tunayo. Kila mmoja, Yesu anatoa wito kwamba tuwe wapole, tuchague kuwa wapole, maana kweli kila mmoja ana chaji ya kwake. Mwingine iko juu 30%, mwingine 50%, mwingine kama 90 hivi, mwingine zimeshuka kidogo. Kila mmoja anajaribiwa kwa level yake, na chaji ile ikipanda kweli inapanda, huwa inapanda. Mwingine hataki hata kusogea kwa mwenzake hata kidogo. Nataka kuzungumza hili kwa wazi kabisa, hakuna hata mimi wakati mwingine huwa ina chaji chaji kidogo, lakini tuombe Mungu Roho Mtakatifu awe katikati yetu, atusaidie ile level ya hasira isipande, bali uonekane upole katika maisha yetu. Ndio wito wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Kwa kweli ndani ya Biblia wapole ndio waliona mzigo mzito sana katika ulimwengu huu, kwa namna wanavyoishi. Angalia Musa anayetajwa mpole katika Biblia, ile Kutoka 32 mstari wa 19 mpaka 20, anasukwa sukwa, anatingishwa tingishwa na wana wa Israeli wanamtingisha, wanataka kumuona namna ambavyo alivyo mpole. Kwa kweli Yesu ulitupatia mzigo mzito kwa ajili ya hao watu walio wakorofi, wanaotafuta maneno magumu, wanaosema maneno mabaya kwako baba, wanaosema maneno mabaya kwako mama, wanaokusemea vibaya binti yangu. Lakini yote hayo Yesu anasema tuwe washindi, tupite pote salama bila kujibu neno baya. Hata kama nimesema neno baya kwamba unatembea kama unarudi nyuma, wewe yote hayo ya meze yakubali, maana wewe ni mtoto wa Yesu, ni wa thamani. Usijibu kwa ukali, usijibu kwa ukorofi, usijibu kwa neno baya lolote ile, kwa sababu wewe ni mtoto mpendwa wa Yesu. Angalia Kutoka sura 32 mstari wa 19 mpaka wa 20. Angalia Musa anapokaribia kwenye marago, anaona wana wa Israeli wakicheza, halafu hasira yake ikawaka. Angalia hasira zake zilivyopanda, nini kilichotokea? Akaivunja zile mbao za mawe, halafu akaichukua ile lindama akalisaga saga kwa hasira, halafu pia akachukua yale akawanywesha wana wa Israeli. Hivi kuwanywesha, unawanywesha yale mavumbi. Angalia akiwa na hasira, ile hasira inamsukuma mtu anafanya kitu hata ambacho hakukiwaza. Daudi huyu aliyetajwa mara 1139 ndani ya Biblia anajidhihirisha upole wake katika sura ya 24 Samueli wa kwanza na sura ya 26. Anajidhihirisha anapokutana na mfalme Sauli, anapotaka kumuua, nafasi mbili za kutaka kumuua, yeye hakutaka kuendeshwa na haka kahasira, hakutaka kuendeshwa, maana kahasira kanakaa nyuma, kanakusukuma kuua, kanakusukuma kufanya jambo lolote baya. Kama mama aliyemfanyia kibaya mume wake, akamkata, akamwondoa. Yesu kama kiongozi wetu tunayemsoma ndani ya maandiko matakatifu Yohana 18:21 mpaka 23, anatufundisha namna ya kujibu kama Waadventista wa Sabato. Mahali popote ni wito wangu ninatoa uliko ulimwenguni, Mwadventista Msabato, wewe ni wa kujibu majibu ya upole, ya unyenyekevu. Wewe sio mkali baba yangu, mama yangu, wewe sio mkali kijana wangu, wewe ni mnyenyekevu.